Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni hiki hapa ambacho kinaonekana saizi kwa Priscilla na Juma Jux. Hatimaye siku hazigandi, Waswahili wanapenda kusema hivyo. Na tunafahamu mwaka jana tuliweza kupewa ratiba nzima ya shughuli nzima kati ya Jux pamoja na Priscilla, ambapo tuliambiwa kwanza kwamba kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa nne ndio shughuli nzima itakuwa imekamilika. Na shughuli hii tunaambiwa itakuwa ndoa ya kihistoria hapa Afrika. Tumeweza kushuhudia mwaka jana miongoni mwa ndoa kubwa kwa masuperstar yani hapa Afrika ni ya Davido pamoja na Chioma, ambapo waliweza kusimamisha vitu vingi sana, yani kwa vitu vingi walivyovifanya kwenye harusi yao. Sasa tunaambiwa sasa hivi ni zamu ya Bwana Juma Jux pamoja na Priscilla ambaye ametokea Nigeria, kwa kuwa wao wanataka pia kuisimamisha Afrika kuwa na among the best wedding iliyowahi kutokea Afrika. Maandalizi ya kila kitu kinaendelea. Pia kupitia Snapchat ya Juma Jux juzi tuliweza kushuhudia jinsi ambavyo alienda kukagua ukumbi ambao ni kwa ajili ya shughuli hizi za ndoa yake hiyo. Lakini pia tumeambiwa ndoa hii itakuwa tofauti kidogo kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vipo na ndoa hii itakuwa ya kipekee kwa kuwa itafanyika Tanzania, lakini pia itafanyika Nigeria tena. Hivyo kutakuwa na wageni wengi kutoka Nigeria ambao watafika kwa ajili ya shughuli hii kubwa, lakini pia Juma Jux pamoja na familia yote wataweza kusafiri kutokea huku Tanzania na kuelekea Nigeria. Pia nyumbani kwa Bwana Juma Jux, kupitia video ambayo dadake Jux ambaye anaitwa Fatma kaweza kuipost, inaonyesha ndugu wa Juma Jux wote walivyoweza kukusanyika pamoja, kwa sababu tunaambiwa ndani ya siku hizi ndo mambo yote yanaenda kukamilika. Cha kwanza wametoa actually jina la Priscilla ambao kwa sasa rasmi kapewa jina la kwamba anaitwa Queen of Aura. Bado hatujafahamu hilo jina, yani Queen of Aura inamaanisha nini, lakini nadhani ni tukio maalum kabisa kwa sababu tayari promotions zishaanza, na siku ya jana ambapo Priscilla aliweza kutoka Nigeria na kutoa nchini Tanzania, aliweza kupokelewa na warembo ambao walikuwa wameshikilia mabango yani ambayo yameandikwa Queen of Aura, lakini pia magari yote hata msafara mzima pia kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeandikwa Queen of Aura. Sasa kwa ndani ambazo tumeweza kuzipokea ni kutoka kwa Juma Lokole, ambapo alisema kabisa kwamba kama hujaalikwa basi ujue hauna bahati, kwa kuwa hii wiki ni wiki moja kubwa sana, yaani ni wiki ya kihistoria ambayo Juma Jux anaenda kuheshimisha maisha yake, Juma Jux anaenda kuheshimisha brand yake, anaenda kuheshimisha watu maarufu na kuonesha watu kwamba mapenzi ni nini, lakini pia jinsi ambavyo unatakiwa uwe na mwenza wako. Sasa Juma Lokole kaweza kuandika kwamba kama kadi ya mwaliko huna, basi wewe weka bando tu, tuombeane uzima. Hii ndoa nitakuwa nayo jino kwa jino mpaka hatua ya mwisho. Jamani, Juma Jux anaenda kuzima ndoa ya Davido. Tulieni muone mambo yalivyo. Hiyo ndo Juma Lokole hivyo. Na tayari mpaka sasa ukiachana sasa na Juma Lokole, watu kadhaa wameweza kudhibitisha kuhusu hili jambo, kwa kuwa pia Priscilla yeye mwenyewe kasema kwamba mapema sana ndani ya mwaka huu mambo yote yatakuwa wazi, lakini yeye sio msemaji na kila kitu watakijua. Anyways, that's all for today. Tusubiri kuona harusi ambayo itavuka mipaka ya Africa, that is Priscilla and Juma Jux wedding. Jamani, Jux anataka kutukomesha jamani. Anyways, for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.